Nahisi kitu fulani hivi ambacho kipo kipo tu.
Kwanza mmemalizaje na Mange?
Hakuna umaliziaji wowote.
Yes, ulilia lakini Issa.
Nililia kwa ajili ya wanangu.
Sasa kwa nini sasa kama
Wanangu, unajua ukiwa na mimi mtoto wangu wa kwanza na miaka 15 aenda miaka 16. Ni binti mkubwa kabisa.
I say.
La
Ukifungiwa chumba kimoja na Mange Kimambi utafanya nini?
nitamnyonga sekunde moja. Kama upepo.
Ufanyeje? Hebu uliza swali ufanyeje?
Ukifungiwa chumba kimoja na Mange Kimambi utafanya nini?
Nitamnyonga sekunde moja.
Kwa nini?
Nitamshika hapa. Umeona hapa? Afu nitaminya hapa. Nitamtikisa hivi sekunde moja.
Mange alikosea nini kwako?
No doubt.
Kwa nini umnyonge?
Ni mtu ambaye amekwenda kuharibu sio mimi tu, maisha ya watu, familia za watu ambazo na wengine wamejiua kwa sababu yake yeye.
Oh.
Mimi leo kuna sehemu nikifika mtu anakuataki, anakudharau kwa sababu yake.
Okay, kwa sababu yake.
Na yeye sio yeye, analipwa.
Analipwa na
Na watu wanemlipa ni watu ambao wanachafua maisha ya watu.
Okay.
Kwamba kaka, kama leo wewe mfano una mahusiano na mantilie, ulimwahidi kumnunulia masufuria, kwa bahati mbaya hali yako sio nzuri, yule mantilie kwa uchafu wake wewe utamwacha yeye, naye anataka aukomoe, anauza sehemu yake ya mantilie, anamtumia yule mwanamke 70,000 au laki.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja ongee. Yeah.
Yule kule ana njaa ya kufa, sababu hapa sana watu kuna bidi atoe mishahara, na hapa na watu wake na za ndani kabisa.
Marekani hali mbaya.
Kuna baadhi ya watu kwenye serikali wanamtumia yule.
No. Roger sema.
Kupitia zile posti mara nyingi akikuandika kuna neno huwa linaanza ambalo pia sio vizuri kitaaluma ya uandishi wa habari kusema hapa, lakini imeathiri kiasi gani kwenye familia yako? Na imani pia hata familia yako itakuwa imeona watoto
Imeniathiri sana sana sana, ingawa mwingine anakuambia tu bwanangu, kawaida tu, kwa sababu sio wewe.
Aisee, pole sana. Sikaongea tu
Lakini kama ni wewe, kuambiwa neno kama lile, kama ni wewe inakukata kabisa.
Kabisa.
Lakini kwa wewe ulioambiwa ndio unajua maumivu yake. Kiukweli imenikata sana, sio siku zile tu, mpaka sasa inaendelea kunikata.
na
Aisee, pole sana.
Sana.
watu DM wanakusumbua labda baada ya kusema kwamba wewe uko hivi.
Ya DM ziko nyingi, comment
Watu wanataka nini kwenye DM?
matusi.
Wanakutukana.
Matusi ni mengi sana. Matusi ni mengi sana.
Okay, sawa.
Lakini uzuri ni kwamba idadi ya watoto wangu inanipa heshima. Ya, idadi ya watoto wangu ni wengi sana.
Okay, weka clear hapa. Alichokizungumza wewe Rumans wewe na Lampard. Just weka clear. Vipi?
Lampard Electronic ni kijana ambaye ni mfanyabiashara mkubwa ambaye ameweza kutiki biashara yake kuifanya kama movie. Ndio moja duka ambalo lilikuwa kama movie. Yaani story inaendelea.
Yeah.
Leo kakapostiwa huyu, kisha kakapostiwa kitenge, mara kesho kakapostiwa duli. Yaani ni story ambayo inaendelea kwa duka la Lampard. Kuna mastaa wengi sana. Ila mpishi wa zile story zote na mpishi wa promo wa ile duka ni Issa Azam.
Issa Azam, hongera sana.
Sasa kama tunampiga Lampard, tumpige nani? Tumpige Issa Azam.
Kwa watu wanataka kuangamiza biashara ya Lampard.
Lampard. Kwa pale main point ni Lampard.
Oh. Ni Lampard. Sio wewe.
Na uzuri ni kwamba ripoti za polisi zipo, mambo yalikwenda vizuri, watu waliripotiwa. Sasa kwa bahati mbaya nzuri, kuna watu wengine, mwanamke ukishamwataki na ukishamkamata kwa heshima ya nchi yetu unampa tu heshima yake. Sasa mimi pale ofisini kwangu niliibiwa na mdada, nimpa tu heshima yake.
Respect mama. Okay.
Sio nataka kumuitia mwizi.
Okay, sawa.
Sababu kwanza ni mdada, ukimuitia mwizi watamvua nguo, watamdhalilisha. Kwa hiyo nikaona tu ni kama mama yangu au dada yangu, nikampa respect.
Mpe respect. Yes, mwanamke.
Kwa hiyo sisi tukafaulu mambo yaliyofanyika na tukashukuru Mungu, lakini kiukweli haikuwa poa.
Sawa, Diamond huwa anasema nini akiona zile posti za Mange akikuataki kwa namna ile?
Haikuwa nzuri.
Na imani ni jamaa yako wa karibu, huwa labda kwa namna moja ama nyingine huwa anakushauri kama kukupa moyo kama kijana, ama alishazungumza nini
Au alishawahi kuzungumza?
Simba aliniambia ameumia sana.
kuhusiana na hili?
Kwa nini umelia?
Ameumia kulia.
Kwa nini umelia? Kwa sababu tayari umeingia, ushaingia kwenye mitandao.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Kuna vitu vingi sana utaongelewa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo yani nataka uzoee.
Okay.
Yeah.
Unajutia wewe kulia kwenye kamera?
Sijuti.
Eh?
Sijuti.
Ujutie.
Ya kwa sababu wanangu ni wakubwa, wataona Kwamba baba yetu Alichafuliwa ila alikataa.
Nini unajutia? alishawahi kulia. Akalia.
Lakini baba yetu alichafuliwa akanyuti.
Ah.
Au kweli?
Okay, sawa. Ulijutia, wewe unajutia nini mpaka sasa?
Umeona?
Yeah.
Kwa mtoto dingi au kweli?
Au kweli?
Au kwa nini kama Issa ili sio kweli lilikuuma na ukalia, na kwa nini ungesinge take bana hili jambo sio kweli na maisha mengine yanaendelea?
Nisikize vizuri. Kila mtu ana maisha yake. Issa ni mwongeaji. Kwa nini Issa hajaongea? Au kweli?
Au kweli, yes.
Kwa hiyo wanangu walijua pesa baba ni mwongeaji.
Kwa hiyo unahisi Wewe unahisi kuongea.
Na baba ni mbishi. Baba sio muoga.
Wewe unahisi kuongea ndio umenyamazisha watu?
Ni mimi ndio jibu wanangu.
Au kuaminisha watu sio kweli?
Siwezi kwa, yani watu hawezi kuaminisha.
Yeah.
Kila mtu atakuamini anajua yeye.
Yeah.
Nitakupatia mfano mmoja. Mfano wa mti. Ukiona mti umestawi, mkulima ana mawazo yake, mjenzi ana mawazo yake, mantilie ana mawazo yake. Kwa mti ule mti mmoja, mantilie ataona ule mti ni wa kuni.
Yes.
Mjenzi ataona ule mti ni wa mbao.
Yes. Mwingine ataona kivuli.
Kwa hiyo kila mtu ana uwezi kuwaridhisha binadamu.
Sawa, Issa, hilo nahisi tumeshalifunga. Juzi bwana tuliona ile comment ya Diamond, watu walikuwa wanabisha kuhusiana na mahusiano ya Diamond na Zuchu, lakini juzi kaandika Diamond usingizi, alafu kaweka picha ya Zuchu kaandika usingizi. Wewe ni mtu wa karibu sana na Diamond. Ni kweli Diamond yuko kwenye mahusiano na Zuchu 100%?
Usingizi huwa inamaanisha nini?
Mlalo, yani sehemu ya kutuliza usingizi wangu.
Nani sasa, mwanaume mwanamke?
Diamond kaandika usingizi.
Usingizi.
Yani usingizi wangu.
Labda Diamond anasikia usingizi.
Kwa wewe unasema Wewe unasemaje?
tajiri halali.
Diamond
sisi tukiwa na Diamond tuna kazi ngumu sana. Inafika saa 10 tajiri ndio kwanza kaamka.
Yes.
Wewe inabidi ukalale. Lakini aliotoa hela mwenyewe ya party ndio bado yuko anacheza. Wewe pale unaangalia saa tu. Inabidi usawa na tajiri pale mpaka mwisho. Unaangalia saa pale bosi hajaondoka.
Yes.
Sasa unaenda wapi?
Oh, okay, Issa.
Mwenye hela zake hajaondoka, unaenda wapi?
Sawa, Issa.
Bosi wanaenda usingizi ni katika kawaida.
Sawa. Diamond yuko kwa mahusiano na Zuchu, hayupo kwenye mahusiano?
Hayupo.
Hayupo kwenye mahusiano.
Ni mtu na bosi wake.
Issa, utamani hata siku moja na wewe uwe kama kaka yetu Bwana Haji Manara, labda kuongeza mke wa pili, maana
Wawili huyu.
Wanawake watatu eh?
Wanawake wawili.
Mwambie huyo atamani kukua kama mimi. Yaani mke ni stara.
Kwa hiyo
ushakuona wake zangu?
Sije kuona.
Wanangu?
Hapana.
Mke ni stara bro.
Kwa hiyo unasema Kwa unasema Manara?
mke ni tunda la ndani. Hayo kama mimi.
Anakosea wapi Manara?
Ndio kidume wa kwanza, naweka tuweke watoto wengi, afu wake zangu wana
Una watoto wangapi?
6.
Watoto wake?
Wawili.
Wawili. Manara na watoto wangapi vile?
Bado hawezi kunifikia mimi kidume. Bro, mimi ndo kidume wa kwanza.
Hivi na Manara una umri sawa?
Kidume. Bro, nisikie mimi ninachokwambia. Weka tuweke. Huyu anasema yeye awe kama mimi. Sababu mimi ndio mtu ambaye kwanza nimebrandi swala la ndoa. Ndoa ina heshima yake. Mwanamke ana stara yake. Kwamba wewe mwisho wako ni hapa na hapa.
Kwa hiyo unaweza kuniambia pale hamna ndoa.
Mweke mic, mweke mic.
Kwa hiyo unaweza kuniambia pale hamna ndoa kwa wale watoto wale wanawake
Zile tunaita bongo movie.
Bongo movie.
Ile ni filamu na muda wote ina the end. Mimi na ndoa.
Inazendi sana.
Tuko hapa. Niko pale. Niko pale utaniambia.
Kwamba wanaachana.
Bro, nisikie vizuri bana. Mimi naitwa Issa bana. Sisi kama masharifu Tumebia watu.
Kwa ndoa Manara hamna kitu. Wake wa Manara wanapendana lakini wake zako
Wapotee. Nisikize vizuri. Mwanamke na mwanamke wakiungana kuna jambo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.